Naomba nisome maandiko hayo Ezekieli pamoja na huyu mtumishi wa Bwana, alafu nikuelezee mambo machache ufanye maamuzi yako. Karibu Ezekieli 18
Ezekieli 18,
anzia mstari ule wa 24 mpaka 30.
Ezekieli 18 22,
24 mpaka 30.
24 mpaka 30. Maandiko yanasema hivi,
Umeona vizuri? Kama uone vizuri utafute mtu mwingine.
Ezekieli 18:24. Lakini kama mtu mwenye haki akiacha haki yake na kutenda dhambi na kufanya mambo ya machukizo ambayo mtu mwovu hufanya, je, ataishi?
Ndiyo.
Hakuna hata mojawapo ya matendo ya haki aliyotenda itakalokumbukwa, kwa sababu ya kukosa uaminifu kwake anao hatia, na kwa sababu ya dhambi alizozitenda atakufa. Lakini mnasema, njia ya Bwana si ya haki. Sikia, e nyumba ya Israeli, njia yangu siyo iliyo ya haki. Je, si njia zenu ndizo ambazo si za haki? Kama mtu mwenye haki akiacha haki yake na kutenda dhambi, atakufa kwa ajili ya dhambi yake. Kwa sababu ya dhambi alizozitenda atakufa. 37. Lakini mtu mwovu akigeuka kutoka maovu aliyoyatenda na kufanya yaliyo haki na sawa, ataokoa maisha yake, kwa kuwa anafikiria na kugeuka kutoka makosa yake yote aliyoyatenda na kuyaacha, hakika ataishi.
Amina, asante, ishia hapo hapo. Bwana asifiwe. Nimesema katika msiba huu naomba nizungumze ujumbe huu unaosema maonyo kwa wenye haki na maonyo kwa ajili ya waovu. Bwana asifiwe sana. Mungu alimuinua mtumishi wake Nabii Ezekieli na akamtuma katika taifa la Israeli. Alibeba ujumbe wa aina ngapi? Mbili. Alibeba ujumbe wa maonyo kwa ajili ya wenye haki ambao walishaijua njia ya haki. Lakini pia Nabii Ezekieli aliubeba ujumbe wa maonyo kwa waovu, wale ambao walikuwa bado wanatembea katika uovu. Na mimi leo Mungu ameniongoza niseme na watu wake, nitoe maonyo kwa watu wa aina hizi mbili. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mwenye haki, mwenye haki, hebu sema mwenye haki. Yaani mwenye haki ambaye umeshaokolewa, ukamjua Mungu, ukatubu dhambi zako na ukaziacha na ukaanza kuishi kwa maisha matakatifu. Mungu anasema, anatoa maonyo, ukigairi ukaacha maisha ya uaminifu, ukaacha maisha ya utakatifu, ukarudia ukaanza kufanya dhambi tena, Mungu anatoa maonyo, anasema yale matendo yako yote mema uliyoyafanya halitakumbukwa hata moja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nasimama, naomba nikuonye wewe ulioko hapa, wewe ambao umeshamjua Kristo, usirudi nyuma. Nasema usirudi nyuma. Lakini nataka nikuonye na wewe pia, wewe ambaye bado unaishi katika dhambi, ambaye bado unaogelea katika dhambi, Mungu anasema hivi, ugairi na uache maovu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ugairi na uache nini? Maovu. Bwana atusaidie sana. Mungu amenipa neno hili nikuonye. Bwana atusaidie sana. Kwa sababu gani? Mungu anasema sikufurahii mimi kufa kwake mwenye dhambi. Mungu afurahii wewe ufe katika dhambi, ila Mungu anataka wote tulale katika Bwana. Sema amina.
Leo hii tunaona watu wengi wanaiacha haki, wanaingia katika maisha ya dhambi. Wenye haki wale ambao wameshatubu dhambi zao wanaacha maisha ya haki, wanarudia kwenye matapishi. Mwenye haki aliyeokoka anapoiacha haki yake akaanza kuishi katika dhambi, anafananishwa na mbwa. Hebu sema mbwa. Anafananisha na mbwa aliyetapika alafu akaanza kula nini? Matapishi. Bwana asifiwe sana. Na katikati yetu hapa, katika hali ya kawaida, hakuna mtu anayeweza kula matapishi. Yupo? Hata kama ile jana ulikula kuku na sausage, ukitapika hauwezi kula tena. Sema amina.
Amen.
Jamani, ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Nasema hata kama jana ulikula sausage na nyama kuku sijui na samaki, ikitokea umetapika, hauwezi ukala vile vitu ulivyokula. Lakini leo Mungu anatushangaa. Kuna watu wanaosema wamemjua Mungu, lakini wameamua kurudia matapishi, wanakula matapishi, na Mungu anakufananisha wewe na mbwa. Maana katika wanyama ambao wanaweza wakala matapishi ni mbwa tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani anapenda kuitwa mbwa hapa?
Hakuna.
Ukiitwa mbwa si utamuita yule mwenyekiti wa mtaa hapa ambaye hajaja? Si utaita baraza? Lakini ili muelewe kwamba Mungu anachukia dhambi, Mungu anamsemesha mwenye haki anayeacha maisha ya haki, anarudia tena maisha ya uzinzi, anarudia tena maisha ya wizi, anarudia tena maisha ya uchawi, anarudia tena maisha ya utapeli, anarudia tena maisha mabaya ya dhambi. Anakufananisha na mbwa. Mbwa aliyetapika matapishi alafu anayala tena. Mwambie jirani yako usile matapishi tena. Mwambie hivi, yale matapishi uliyoyatapika usile tena. Ulipookoka kweli ulitapika uzinzi. Ulipookoka kweli ulitapika ulevi. Ulipookoka kweli ulitapika uongo. Ulipookoka kweli ulitapika masengenyo. Ulipookoka ulitapika kila aina ya uchafu na urushi. Sasa unaporudia, Mungu anasema anakufananisha na mbwa aliyerudia nini? Matapishi. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Ni maombi yangu kwamba usirudie matapishi.
Amen.
Kwa hiyo onyo la kwanza, wewe ambao umeshamjua Mungu, usirudie matapishi.
Amina.
Usirudie matapishi ya dhambi. Usirudie matapishi ya matendo maovu. Mungu alikuokoa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Usirudie matapishi.
Amina.
Nimesimama hapa natoa onyo. Taifa la Tanzania, Mungu atuhurumie na atuangalie.
Amina.
Wako wanadamu wenzetu ambao wamepotea katika nchi hii, na inaonekana na inasemekana wametekwa na watu wasio nini, wasiojulikana. Ila nasema kwa jina la Yesu Kristo, wanaofanya maovu hayo Mungu anawajua. Wanaofanya maovu hayo wanasababisha vilio kwenye familia, wanasababisha uchungu kwa watoto. Kwa jina la Yesu Mungu anawajua.
Amina.
Kwa jina la Yesu Mungu anawajua. Na ninatoa maonyo kwa jina la Yesu. Na tunaelekea katika uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niwaambie Watanzania, naomba niwaambie watu wa dini zote, tuungane pamoja, tumwambie Mungu kwa jina la Yesu, hatutaki nyakati za uchaguzi watu kufa. Sema amina.
Amina.
Hatutaki kuona watu wanapotea siku ama nyakati za uchaguzi kwa jina la Yesu. Nataka niseme hivi kwa sababu haya mahubiri yanarekodiwa. Wewe unayeitwa usiojulikana, unayeteka watoto wa watu, unayeua watu, yako macho ya Mungu yanakuona, yako macho ya Mungu yanakujua, yako macho ya Mungu yanakuona uko wapi, na siku moja utajuta, na siku moja utakuwa kwenye mateso. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Na kwa jina la Yesu, mwaka huu wale waovu wote wanaotumiwa na shetani kuua watu, Mungu awakamate kwa jina la Yesu. Nasema Mungu awakamate kwa jina la Yesu.
Watu wanaoitwa hawajulikani wanajulikana mbele za Bwana. Sema amina. Na kuonya wewe unaishi katika maisha ya uovu, maisha ya utapeli, maisha ya makesi kesi, maisha ya kusingizia watu kesi, maisha ya kurusha mashamba ya watu, maisha ya kusogeza mipaka ya watu, maisha ya ugomvi, maisha ya matukano, na kuonya leo kwa jina la Yesu, gairi na uache maisha hayo. Gairi na uache maisha hayo. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Haleluya, sema amina. Lakini naomba nitoe wito, niseme hivi, watumishi wa Mungu unaowaona hapa, sisi ndio Ezekieli wa leo. Na wewe baba wa familia, mama wa familia, ndiwe Ezekieli wa leo. Toa maonyo kwenye familia yako, toa maonyo kwa watoto wako, toa maonyo kwa ndugu zako wanaofanya mambo mabaya. Toa maonyo, kwa sababu utadaiwa siku ya mwisho. Mchungaji wa kwanza kwenye familia ni wewe baba. Mchungaji msaidizi kwenye familia ni mke wako. Toeni maonyo kwa watoto wenu, toeni maonyo kwa ndugu zenu wanaofanya mambo machafu. Sema amina, sema amina. Kuna watu wana tabia ya kutokuonyeka. Biblia inasema aonywaye mara nyingi akishupaza nini? Shingo, atafanyaje? Atavunjika. Kwa namna gani? Ghafla, alafu hatapata nini? Dawa. Na Waswahili wakasema sikio la kufa, sikio la kufa. Mwambie jirani yako, hebu usiwe na sikio la kufa wewe. Maana wenye sikio la kufa, yani pamoja na mahubiri anatoka jasho hapo, si unaona anatoka jasho? Wenye sikio la kufa akitoka hapa, hao kwenye dengerua, hao kwenye michepuko, hao ni wenye sikio la. Na asubuhi mmetusikiliza kanisani, lakini kwa sababu na sikio la kufa, ukitoka tu kwenye mahubiri tayari mwenye sikio la kufa anaendelea na mambo yake. Mwangalie vizuri ndugu yako, mwambie ndugu yangu usio na sikio la kufa. Mwambie tena usio na sikio la kufa, utakufa kweli. Bwana akusaidie. Yaani unapoonywa na Mungu uache maovu, halafu ukashupaza shingo, unajivunia tu, mimi nampenda Mungu, mimi nasali. Kusali bila toba hakuna maana. Mwambie jirani yako kusali bila toba kweli hakuna maana. Na waambie ukweli, hata kama hujawahi kuambia, nakwambia leo, kusali na kujulikana sana na hao wachungaji, lakini kama hauna toba ya kweli ni mchezo unafanya. Unamfurahisha mchungaji wako na sadaka yako unayotoa haina thawabu, haina baraka. Maana Mungu anasema sadaka mwenye dhambi ni chukizo kwa Mungu. Mwambie jirani yako sadaka mwenye dhambi ni chukizo. Kwa sababu leo tuna wataalamu wa kutoa sadaka, lakini kuacha dhambi. Mwambie jirani yako huwezi kumuonga Mungu kwa sadaka. Kuna mtu sasa akamuonga Mungu hapa? Vitu vyote ni mali yake. Ardhi zote kanyaga ni ya kwake. Wewe ni mali yake. Sasa kuna watu hawataki kutubu dhambi, lakini wana kiherehere kutoa sadaka. Mungu anasema mwanangu, nipe moyo wako. Mpe Mungu moyo wako. Haleluya! Sadaka ya kwanza ni moyo wako. Sadaka ya kwanza ni moyo wako. Sadaka ya kwanza ni moyo wako. Mungu anataka utengeneze moyo wako. Mungu anataka akusamehe dhambi zako. Mungu hazipendi sadaka za mtu mwovu. Sehemu nyingine Mungu anasema sadaka za mwovu ni kama mavi. Unanisikia? Wakati wewe unaona umetoa sadaka lakini unaishi katika dhambi, hiyo sadaka yako mwenye dhambi Mungu anaifananisha na mavi. Unaimba kwaya alafu ni mwasherati, ni mzinifu, mwizi, mchawi. Wewe unafananishwa na mtu ambaye unampigia kelele Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako utakatifu na viwango vyake. Mwambie jirani yako utakatifu na viwango vyake. Na kwa sababu watu hawajui utakatifu na viwango vyake, na ndio maana leo tuna Wakristo na wanauza na pombe pia. Wanauza.
Semeni amina. Wapo ama hawapo? Wanauza na sigara wanauza, sawa? Lakini nataka nikwambie safari ya kwenda mbinguni ni njia, sema amina. Safari ya kwenda mbinguni ni njia nyembamba. Wanaopita pale lazima wakubali kubanwa. Sema amina. Sema amina. Nataka nikwambie mahubiri haya yanaweza yasikufurahishe, lakini siyaombee msamaha. Mwambie jirani yako hayaombewi msamaha. Nimetumwa nikupe maonyo. Nakwambia siku ya mwisho utaitafuta toba. Utaitafuta toba bila kuhubiriwa na wachungaji. Utatambaa kwa miguu yako mwenyewe ukilia kwamba Mungu, leo nataka kutubu kweli, lakini mlango wa rehema utakuwa umefanyaje? Umefungwa. Mwambie jirani yako wokovu ni wa Yesu. Wokovu sio wa dhehebu lolote. Wokovu ni wa Yesu. Okoka sasa kwa jina la Yesu. Yesu ameleta wokovu duniani. Yesu amekuja kutuokoa duniani. Mpokeeni Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Na ishara ya kuokoka kweli, kama ulikuwa na baa, unafunga baa. Sema amina. Hakuna kusema nitaishije, utaishi tu. Kwani Yesu alisema mtu hataishi kwa mkate tu. Unamfanya Mungu mdogo kwamba hutaishi bila pombe. Bwana akusaidie sana. Bwana, hizo ndio biashara zenye hela duniani. Maiki yenu inanikosea. Bwana akusaidie. Ishara ya mtu ambaye ameokoka kweli, Biblia inasema mtu mbaya na aache. Ulikuwa na wake wawili, unamwacha yule mmoja, si ndio? Unabakia na mke wako. Sema amina. Sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Mwambie jirani yako, tubu dhambi ndugu yangu, kwa ajili ya faida yako. Maana tuna watu ambao ukimhubiria kuokoka, yeye anachong'ang'ana ni dhehebu. Dhehebu litakupeleka mbinguni. Yesu ndiye amesimama mlangoni. Yesu ndiye amesimama mlangoni. Haleluya! Na pale Yesu hatakuuliza dhehebu lako. Dhehebu ni vyama kama vyama vingine hapa. Ni vyama vilivyoanzishwa na wanadamu vya kumtafuta nani? Mungu. Lakini wokovu umetoka kwa nani? Jamani, hamuamini nini? Yesu ameleta wokovu. Nasema kwa sauti kubwa, na haya maneno utayakuta siku ya mwisho. Yesu hajaleta dhehebu langu, Yesu hajaleta dhehebu lako, Yesu ameleta msamaha wa dhambi. Pokeeni msamaha wa dhambi. Hujui ya kesho, hujui atakayezaliwa kesho. Nilizungumza juzi na jana, nikasema katika mambo ambayo hupaswi kucheza nayo ni juu ya toba yako. Mnanisikia? Kwa sababu mpendwa, haujui utazimikia wapi, na ukizimika mara moja biashara imeisha. Acha huu uongo ambao tunadanganyana kwamba Mungu mweke mahali pema peponi. Hakuna biashara ya namna hiyo. Hakuna. Mwambie jirani yako hakuna biashara ya namna hiyo.
Hakuna biashara namna hiyo.
Ninapomalizia niwaulize swali. Kuna watu wawili waliwahi kuishi duniani, tajiri na maskini, si ndio? Wote walikuwa na maisha. Kila mmoja alikuwa na mfumo wa maisha yake. Sema mfumo wa maisha yake. Kama na wewe ulivyo na mfumo wako, ya kwamba kila siku lazima unywe 4 3. Yaani kuna watu wa namna hiyo. Tajiri alikuwa anaishi kwa anasa siku ngapi? Zote, mpaka siku anakufa. Na alipokufa tajiri, jamani, hakuna wachungaji waliomuona, waliokuja kumwomba Mungu kwamba Mungu, tunamjua huyu tajiri ni mbaya, amechukua wake zetu sana, huyu tunaomba mpeleke motoni. Walikuwepo wachungaji walioomba namna hiyo? Mchungaji aliyemwomba Mungu mpokee Lazaro, umweke wapi? Jamani, amuitikie amina eh? Nimewakwaza. Nimesema siombe msamaha. Dawa hizi ni chungu, lakini ndio dawa za kukusaidia. Wacha tuambie ukweli. Lazaro alipokufa, hakuna mchungaji aliyemwomba Mungu kwamba Mungu, tunamjua Lazaro ameishi maisha ya shida, alikuwa mwaminifu, tunaomba huyu mweke mahali pema peponi. Hakuna hiyo biashara. Alipokufa alienda panapomstahili.
Utakapokufa utaenda unapopaswa kwenda. Utaombewa huku duniani sala ambayo hata huyo anayekuombea hutaisikia. Mimi nakushauri ni vizuri utubu sasa hivi. Tubu sasa hivi. Tembea kwenye shughuli zako ukiwa umetubu. Hujui, nimekwambia kila mwanadamu anatembea na nini? Na kifo. Unapanda gari, kifo naye ameingia. Sema amina. Jamani, mmenielewa? Mmenielewa? Kama umenielewa sema ee Mungu Baba, naomba unihurumie. Wakati mwingine kwa sababu ya roho ya kiburi cha uzima nimeshindana na mapenzi yako. Mungu unanijua baba yako. Ninaomba unirehemu, naomba unijalie neema nitubu dhambi na kuziacha. Ee Bwana Yesu, wewe ndiye Mwokozi kufa kwa ajili ya dhambi zetu, ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Nisamehe dhambi zangu zote. Sijui siku yangu, kama vile dada yetu ambavyo hakujua, na mimi sijui siku yangu. Yesu, naomba uniokoe. Yesu, naomba uniokoe. Naipokea neema yako ya wokovu.
Pokea neema yako ya wokovu.
Naomba msamaha wa dhambi. Nipe neema nisitende dhambi tena. Nipe neema nisitende dhambi tena. Nipe neema Baba nisitende dhambi tena. Baba, nipe neema ya kuacha dhambi. Baba, nipe neema ya kuchukia dhambi. Baba, nipe neema ya kuacha dhambi. Hii ndiyo vita kubwa kati yangu na shetani. Naomba unipe neema Yesu, niache dhambi. Nipe neema Yesu.